Karibu katika udondozi wa magazeti hapa Jamvi TV. Mpenzi mtazamaji, uko na mimi Kasid Fulgence. Leo ni siku ya tarehe 17 ya mwezi Disemba 2018. Magazeti nilionayo katika uchambuzi wangu wa magazeti ni pamoja na gazeti la Jamvi la Habari, gazeti la Mwananchi na gazeti Mtanzania. Tukianza na gazeti la Jamvi la Habari, lenyewe katika ukurasa wake wa mbele limebeba kichwa cha habari kinachosema Magufuli akata mzizi wa fitna, likiwa limebeba muonekano huu katika ukurasa wake wa mbele. Lakini pia nina gazeti la Mwananchi lenyewe likiwa limeandika Rostam Azizi mwaka 2020 ni dakika 45 za Rais Magufuli, likibeba muonekano huu. Lakini pia nina gazeti Mtanzania lenyewe likiwa limeandika vigogo TANESCO wang'olewa, likiwa limebeba muonekano kama huu. Mpenzi mtazamaji, tukianza kuangazia habari katika ukurasa huu wa mbele, tunaambiwa meli mpya za mizigo nazo zaipa heshima nchi. Hiyo ni habari ukurasa wa mbele gazeti Jamvi la Habari. Lakini katika Mwananchi lenyewe linakwambia siri nzito Wachaga kutoingiza maiti usiku, ni habari ambayo utaisoma katika ukurasa wa 3. Mufti aahidi mambo makubwa BAKWATA, habari hii utaisoma katika ukurasa wa 25. Lakini pia unaendelea kusoma makala ambayo imefikia katika sehemu ya 8 ukurasa wa 8 ambayo inazungumzia vita vya Kagera, na katika ukurasa wa 5 utasoma tamthilia ya Sultani Nyanzala Kilima anayeigiza kwa Kiswahili sauti ya mke mdogo wa Sultani. Gazeti Mtanzania lenyewe linasema naibu katibu mkuu Chadema mbaroni. Hii ni habari utakayoisoma katika ukurasa wa 4. Wateja benki ya Efatha wagoma kuchukua fedha, ukurasa wa 2. Lakini katika ukurasa wa 20 tunaambiwa kuanza safari saa 11 alfajiri Desemba 20. Hayo ni mabasi kuhusiana na swala zima la usafiri pale katika stendi kuu Ubungo. Lakini Makambo awaliza wanajeshi jioni, habari ambayo utaisoma katika ukurasa wa 24 gazeti Mtanzania. Na katika kurasa za ndani Jamvi la Habari lenyewe likiwa limeandika habari ambayo tumeiona katika ukurasa wa kwanza, Magufuli akata mzizi wa fitna. Nikupe kwa kifupi sana habari hii inaeleza nini, mpenzi mtazamaji. Kero ya usafiri muda mrefu kwa wananchi wa mikoa inayozunguka ziwa Nyasa inakaribia kuwa historia baada ya mkandarasi anayejenga meli kubwa ya abiria katika ziwa hilo kufikia asilimia 82 ya mradi huo wa shilingi bilioni 9.1. Na katika ukurasa wa 4 gazeti Jamvi la Habari tunaambiwa Waziri Mahiga kutoa msimamo wa serikali kuhusu EU leo, lakini Masauni tutadhibiti uhalifu maeneo inakopita miradi ya serikali. Tukiachana na gazeti la Jamvi la Habari, tugeukie katika kurasa za nyuma za michezo na burudani za magazeti haya, gazeti Mwananchi, gazeti Jamvi la Habari na gazeti Mtanzania. Gazeti Jamvi la Habari lenyewe likiwa limeandika habari kubwa katika michezo kwamba Makambo mkombozi wa Jangwani, Mo Banka aruhusiwa Yanga, Giroud Chelsea haijakata tamaa kuchukua ubingwa EPL, Kakolanya azidi kuamsha zengwe Yanga, Diamond aonyesha jeuri ya fedha. Hizo ni habari ambazo utazikuta katika gazeti la Jamvi la Habari, michezo na burudani. Lakini katika anga za kimataifa tunaambiwa Man United kumuuza Pogba, Chelsea wapata matumaini ya kumnasa kinda Marekani, Barcelona yatoa ofa kwa beki wa Chelsea, West Ham wamtaka kiungo wa Man U, Arsenal yamtupia macho Boka, Arjen Robben ondoka Munich, lakini Dudubaya amtambulisha mtoto wake. Okay, hizo ni habari ambazo utazikuta katika gazeti Jamvi la Habari. Lakini lenyewe Mwananchi michezo likiwa limeandika kocha Nkana hawachomoki, kila kona Makambo. Hivyo ndivyo lilivyoandika gazeti la Mwananchi. Tunamaliza uchambuzi na udondozi wa gazeti hili la Mtanzania na kuhitimisha udondozi wetu wa magazeti kwa siku ya leo. Usisahau nilikuwa na gazeti Jamvi la Habari, nilikuwa na gazeti la Mwananchi na nilikuwa na gazeti la Mtanzania. Nikusisitize kuendelea kuangalia vipindi vinavyoendelea katika YouTube channel yako Jamvi TV na subscribe, like na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari kede kede ambazo zinaendelea kutoka hapa Jamvi TV. Mimi ni mdondozi wako Kasid Fulgence, nikutakie wakati mwema.